Hii shule kuna magari tofauti tofauti.
Aina ainati.
Gari namba 1, gari ya kucheka.
Inacheka.
Asubuhi inacheka, jioni inacheka, na jioni inacheka.
Yeah. Yeah.
Kila saa ikiakishwa lazima icheke.
Yeah.
That's why I do physics. I do physics. Hata mimi nitoe gari ya kulia.
Yes.
Ya pili ni gari ya kukohoa. Let us show you gari ya kucheka.
Twende tuwaonyeshe.
Huyu hapo amebeba senior master. Dunia haina huruma. Ya kushangaza ukiingia kishwa unasikianga wimbo dunia haina huruma, dunia haina huruma.
Ni disco ndani.
In short, hiyo gari iko na disco ndani.
Hiyo.
Dunia haina huruma, ina maana mana sasa maringo. Oh yes, asante mwana. Ya pili na kukohoa, si ndio?
Ya kukohoa. Na hiyo ya kukohoa unajua sifahamu vizuri, labda utuonyeshe.
Mungu onyesha kohoa. Ya kohoa ile kati ya saa manyuraka nako duty. Watu wanadhani ni lori ya mkate.
Iya.
Lori ya mkate. Wasee hawashtuki. Wasee hawashtuki.
Iya.
Kidogo kidogo unasikia you will see an exothermic reaction in your body.
Sasa
Ningependa hiyo gari waonyeshe.
hii ya kukohoa ilikuwa pale DH. Moha hakunipea kopo la uji. Nilishangaa, alinipea jiko la uji. Sasa mimi nikakunywa uji. Nikarudi nikasema, ah, hii uji hata haijafika. Sasa ina mambo gani? Nikangojea kwenda mchoro. Form 1 akaendea mchoro. Nikabaki nimekaukiwa. Sasa niko pale kwa kona ya DH, pale penye dustbin inakuanga. Nikasikia gari inaguruma. Nikasema, leo Prince anatolea form. Kumbe ni msifu ya bure. Ilikuwa gari ya si lori ya mkate, ni gari ya mwalimu inakuja. Sababu nilipeana sifa za bure. Kwa nilisikia
Unajua,
Unajua, tulia. Mi nilikuwa nashangaa. Hii gari haitumii diesel, haitumii petrol, kumbe inatumia mafuta taa, ndio maana iko na kikohozi.
Mafuta ya taa.
Inatumia mafuta taa, inatumia petroli ya mchele.
Kani shit, enda unuse. Enda unuse leo usikie. Mafuta taa proper. Ya kushtua pia, hiyo gari ikiingia, unadhani yuko kwa safari rally. Vumbi, vumbi, vumbi.
Ala, ala, Yesu ora kia.
Mimi niko sure hiyo gari hata ndani. Gari ndani nikichapa hivi ni vumbi inatoa. Kwa sababu imejaa vumbi, hata chochote kushtua iliandikwa wash on me.
Wash on me. Na umesahau kitu moja, hujasema vile huwa ina park pale, utadhani the land is not level.
Oh, anamaanisha kusema hiyo gari huwa ni kilema. Sasa ni mimi, gari yenyewe ndio ni kilema.
Iko one deke.
Kana changanya enda uone vile inafanana pale mbele.
Iko one deke, mko ya nyuma moja iko juu, zingine tatu ziko chini.
Oh yes.
Oh yes.
Oh? Ye.
D-Boy.
Oh?
Kitu yangine ambayo tuligundua, hawa walimu wanga wako na dress code.
Ala.
Dress code.
Ah?
Number 1, the class teacher of 3 North. Nguo yake ukihesabu mapato ni mapato karibu 50.
Ala.
Roy, vitenge vitengela.
Ala.
Anavaa vitenge, alafu ikikushangaza hizo mapatterns ni kama 50. Unapatanga hapa kuna 5, hapa kuna 5, hapa kuna 6, hapa kuna 3, hapa hivi. La kushangaza anavaa aje, anavua aje. Alafu ya kushangaza tena ile necklace unapata kameweka hapo imefika round hadi hapo. So unashangaa, ajua maana necklace ama nini?
Siku hizi inafaliwa kwa makwapa, kwani ulisahau?
Oh, ya makwapa. Sijajua kama kuna vitu za makwapa mimi.
Pia kuna makwapa. Hivyo.
Ipo.
Gani hiyo sasa?
Ya Roy.
Wache.
Utafanya Prince ya pia ati Mr. Depa. Watoto wako na mtoto mbaya sana.
Wachie hapo.
Na unajua kuna kitu kingine huwa nashangaa na class teacher wangu, Mr. Ombura.
Yule mwalimu nani amewahi muona na shati ya white plain?
Imeandikwa EMUSIRE High School.
Hiyo pekee ana, sio ati ana ako nazo, lakini mimi sijawahi ona Mr. Ombura na shati ya white.
Huyu jamaa ukweli ya Mungu huwa na rust, lakini ameweka manguo ya mwondoko. Ngoja siku ya agriculture na imedunga longi, lakini siku zingine nguo imerust kushinda hata yangu.
Huyo ni mkulima. Huyo ni mkulima. Hapana jaji yeye.
Oh, ni mkulima, ni mkulima.
Yeye ni mkulima.
Ah, ni mkulima poleni.
Yes.
Aya ni mkulima, anasahau.
Lakini Mr. Wekesa.